Hukmu al-i'tikaf, tuangalie hukumu ya i'tikafu ni nini. Al-i'tikafu sunnatun, kukaa i'tikafu msikitini ni sunna. Lirijali wan-nisai, kwa wanaume na kwa wanawake ni sunna. Wa hadha biittifaqi almadhahib alfiqhiyati alarbaa, na haya ni makubaliano ya madhehebu ya fiqhi manne: Alhanafiya walmalikia washafiia walhanabila. Nenda kwenye kitabu Almabsut, kitabu nambari 3 ukurasa 110. Wa fil bahri raiq, nenda kitabu nambari 6 ukurasa 298. Wa fi sharhi Khalili, nenda kitabu nambari 7 ukurasa 125. Wa fil majmu'i linnawawi, kitabu nambari 6 ukurasa 475. Al-adillatu minas sunna, tuangalie dalili kwa upande wa hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. An Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee amesema, i'takafa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikaa i'tikaf Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, ashara al-uwali min Ramadhana, kumi la kwanza katika mwezi wa Ramadhani. Wa atakafna ma'ahu, na tukakaa i'tikafu pamoja na Mtume. Faatahu Jibrilu, kisha akamjia Jibrili. Faqala Jibrili, akasema kumwambia mtume wake, inna alladhi tatlubu amamaka Muhammad, ule usiku wa cheo unaotafuta uko mbele yako, hauko kwenye kumi la kwanza katika mwezi wa Ramadhani. Alo, mwanielewa eh? Hapo ni mtume amekaa pamoja na masahaba wake, wamejifunga ndani ya msikiti, wanafanya i'tikaf kumi la kwanza katika mwezi wa Ramadhani. Jibrili akamjia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye ni mwalimu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na ndiye mwalimu wa mitume wote wa Allah jalla fi'ula. Anamwambia Muhammad, ye Lailatul Qadri unayoitafuta haipo katika kumi la kwanza katika mwezi wa Ramadhani, iko mbele yako. Tuelewana vizuri eh? Fa'atakafa al-ashra al-awsata, Mtume akaamua kukaa itikafu lile kumi la katikati, maana yake kumi la pili sasa. Fa'atakafna ma'ahu, tukakaa itikafu pamoja na Mtume. Faatahu Jibrilu, tena Jibrili akamjia Mtume. Faqala, akasema, inna alladhi tatlubu amamak Muhammad, unachokitafuta bado kiko mbele yako Muhammad, hakipo kwenye kumi la pili. Faqama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akasimama Mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yeye, khatiban, akiwa anawahutubia masahaba wake, anawahutubia waumini, swabihata 20 min Ramadhana, asubuhi ya siku ya 20 kama ya leo katika mwezi wa Ramadhani. Faqala, Mtume akasema, man kana i'takafa ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, yule ambaye alikuwa amekaa i'tikafu ya kwanza ya pili na Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie yeye, falyarji, na aregee tufanye tena i'tikafu kwenye kumi la tatu. Kwa nini Mtume anayasema maneno haya? Anasema fa inni uritu lailatal qadri, hakika yangu mimi mtume wenu nimeonyeshwa usiku wa cheo. Wa inni nusituha, na hakika yangu mimi nimesahaulishwa na Mungu. Alo, mwanielewa vizuri eh? Wa innaha fil ashri al awakhiri fi witri, na hakika ya Lailatul Qadri ipo katika kumi la mwisho katika zile siku za witri. Siku za witri ni zipi? 21, 23, 25, 27, 29. Halo, mwanielewa Kiswahili eh? Kwa yule ambaye aliswali na mimi tukakaa itikaf, tukasoma Qur'an, tukaleta adiia tofauti tofauti ndani ya msikiti wangu huu. Jamani ili kumi la tatu ndiyo kuna ule usiku wa cheo.
Mimi alikuwa anaujua usiku huo wa cheo ni lini, lakini Mwenyezi Mungu amenisahaulisha jamani. Lakini upo kwenye kumi la mwisho katika zile siku za witri, ayamu la autar. Halo, mwanielewa Kiswahili hapa eh? Hadithi hii imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 813. Wajhu dalala, tuangalie muongozo wa dalili katika hadithi hii. Anna itikafa nabii sallallahu alayhi wasallam, hakika ile ya itikafu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, yadullu ala sunniyati, inatoa muongozo kwamba itikafu ni sunna. Halo, mwanielewa eh? Wa ta'liquhu, na kuiweka wazi na kuisherehesha zaidi, al-i'tikafa, ile i'tikafu, ala man ahabba dhalika, ya kwamba ni yule atakayependa kukaa i'tikafu, yadullu ala adami alwujubi, hii inatoa muongozo kwamba sio lazima kukaa i'tikafu. Halo, mwanielewa? Sio lazima ya kwamba eti usipokaa i'tikafu basi wapata nini? Wapata dhambi. I'tikafu ni sunna. Faman arada an ya'takifa falyatakif, anayetaka kukaa itikafu na akae itikafu, na yule ambaye hataki sawa. Tumeelewana vizuri lakini hapo eh? Nenda kwenye kitabu Al-Mughni libni Qudama, kitabu nambari 3 kurasa 186. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama, hakika ya Mtume rehma na amani zimshukie yeye, i'takafa, alikaa itikafu, maahu ba'dhu nisaihi, akiwa pamoja na baadhi ya wake zake. Alo, mwanielewa eh? Mtume alikaa itikafu akiwa pamoja na baadhi ya wake zake. Wa hiya mustahadhatun, na mke wake mmoja alikuwa yuko kwenye damu ya istihadha. Damu ya istihadha ni damu ya ugonjwa, ni ile damu ambayo haikatiki, tofauti na damu ya hedhi, tofauti na damu ya uzazi. Sasa mke yule ikawa yuko kwenye damu ile ya istihadha ya ugonjwa, taradama, anaiona ile damu ikiwa inafanya nini? Inatoka. Farubama wadaat tastata tahtaha min ad-dami, huenda ikawa ameweka kizuizi sehemu yake ile ya siri ili kuikinga na kuizuia ile damu isitapakae wapi? Msikitini. Wazama anna Aishata, na imedhaniwa ya kwamba Aisha ra'at ma al-usfuru au ra'at ma al-usfuri, aliyaona maji ya unyevunyevu ya rangi ya manjano yelo sehemu ya siri. Faqalat, akasema kaanna hadha shay'un kanat fulana tutajiduhu, ni kama kwamba hiki ni kile ambacho mtu fulani alikuwa akikiona. Maana yake ni damu ya nini? Ya istihadha. Hapa tunapata dalili na muongozo ya kwamba mwanamke mwenye damu ya istihadha, damu ambayo ni ya maradhi ya ugonjwa, haiwi sababu kuacha itikaf, haiwi sababu ya kuacha ibada ya kufunga, haiwi sababu ya kuacha ibada ya sala. Alo, mwanielewa Kiswahili eh? Sasa mwanamke anapokuwa kwenye damu ya istihadha, damu ile haikatiki, atajuaje kama siku zake za hedhi zimefika? Alaisa kadhalik? Mwanamke huyu atarudi katika hali alipokuwa mzima. Wakati ule alipokuwa mzima, ataangalia damu yake ya hedhi alikuwa inakuja wakati gani, tarehe ngapi, na huwa inachukua muda kiasi gani, ima ni siku 3 ama siku 6 au 7 au siku moja na usiku mmoja. Akijua basi anakisia ya kwamba mimi damu yangu ya hedhi huwa ni siku 3 ama siku 6, ya 7 naoga, siku zilizobakia hata kama ile damu inamwagika inahesabika ni damu ya ugonjwa. Maana hiyo ataendelea kufunga kama aliacha kufunga, ataendelea kusali kama aliacha kusali, ataendelea kukaa. Tuelewana vizuri lakini hapo eh?
Halo, mwanielewa? Hadithi hii imepokewa na Al-Bukhari kwa nambari 309.